Siku moja Bakari Dris alikuwa yupo kwenye interview bwana, alikuwa amekaa na watu wengine wanasubiri waitwe kwenye chumba cha interview, na kazi walikuja kuomba huku ni kumhudumia mzee mmoja ambaye alikuwa ameparalyze na alikuwa hawezi kufanya chochote. Ilipofika zamu yake, Dris akaingia bwana, na yeye akawaambia kwamba mimi kwa kweli sijaja kuomba kazi, nilichokuja kuomba hapa ni kwamba unisaidie tu kusaini kwenye karatasi yangu hapa ya interview, nionekane angalau nimeshawahi kuomba kazi sehemu, ili serikali iweze kunipa pesa za kujikimu za bure. So yeye alikuwa hana mpango wa kazi, lakini lile jambo lilimfanya yule mzee bwana acheke kweli. Na Dris sasa hakujali hata kwamba anaongea na bosi wake au vipi pale, akaanza kubishana naye bwana Philip, yani bosi wake, na baadaye akaanza kumtongoza mbele ya bosi wake yule mfanyakazi wa bosi wake tena na yeye. Kwa vitendo hivyo vyote, yani Philip akasema huyu bwana usiwezi kumpa kazi. Na Philip akasema sawa, usijali, kesho uje nitakusainia makaratasi yako na usepe, kwa sababu alijua hatompa kazi. Akati Dris anaondoka sasa bwana, si akaiba pale, kuna pambo moja hivi limekaa kama yai bwana, akaliiba. Dris akaenda moja kwa moja nyumbani kwao ambako kulikuwa kuna familia kubwa sana, lakini nyumba ndogo, yani wamejazana vibaya. Na muda huo sasa mama yake naye akawa amefika bwana. Mama yake alikasirika sana kwa sababu Dris hajakuwepo nyumbani kwa miezi 6, na tangu aondoke aliondoka hana kazi na amerudi hana kazi, kitendo ambacho kilimkasirisha sana mama yake. Basi mama yake bwana akamfukuza, akamwambia uondoke hapa nyumbani kwangu. Jamaa ikabidi aende moja kwa moja nyumbani kwa Philip, kwa sababu Philip alimwambia aje leo, aje amsainie makaratasi yake. Na alivyoenda moja kwa moja akakutana na nani? Na Devon, yule mwanamke sasa. Devon akamwambia hakuna mtu ashaye kufanya kazi hapa akakaa wiki 2, sababu kazi ni ngumu mno, na ugumu wa hii kazi ni masaa 24, lakini uzuri wake ni kwamba unapata chakula na unaishi sehemu nzuri, yani sehemu pa kulala ni akishua. Basi Philip akasema kwa sababu hutaki kufanya kazi muda mrefu, basi utafanya mwezi mmoja kwanza. Lakini Dris alivyoanza kazi sasa alikuwa anafanya makosa mengi sana. Wakati mwingine alipokuwa anatakiwa amfanyie massage jamaa, yeye anakaa kwenye sofa analala, mara anamnawisha miguu kwa kutumia shampoo sio sabuni. Siku moja kwa bahati mbaya akammwagia maji ya moto kwenye miguu bwana, lakini ndo hapo akagundua kwamba jamaa hapati hisia yoyote hata akimwagia maji ya moto. Jamaa likaanza kummwagia maji zaidi. Philip akasema oya, naona unachokifanya sasa. Jamaa alikuwa amejisaidia, Philip itabidi amsafishe makalio, si unajua tena. Philip akasema hapana, mimi siwezi kufanya hiyo kazi, sitaki, mimi siwezi kumsafisha makalio mwanaume mwenzangu. Basi ikabidi nesi mwingine aliyokuwa pale around ikabidi afanye hiyo kazi. Na muda huo sasa Dris alitakiwa kwenda na Philip sehemu, kuna gari ambayo alitakiwa achukue. Dris akakataa, bwana, mimi siwezi nikaendesha ambulance bwana, wakati kuna magari mengine mazuri hapa. Akachukua gari nyingine mwanangu, wakaingia humo ndani, akaanza kufanya madrift nini. Lakini Philip alikuwa anafurahishwa sana na Dris. Walienda moja kwa moja mpaka gallery kwenda kuangalia picha bwana. Lakini Dris alishangaa sana, mbona Philip anakaa muda mrefu, yani masaa mawili anaiangalia painting moja tu ya, ambayo sio hata mchoro wala nini, ni mtu kamwagia tu virangi, lakini kwa muda mrefu sana amekuwa akiangalia hiyo painting. Na Philip akaamua kuinunua ile painting bwana kwa dola 41,000, ni kama milioni 100 hivi kwenye pesa zetu za Kitanzania. Oya, Dris alichanganyikiwa, oya, unanunuaje hela yote hiyo kipicha tu kama hicho? Lakini baadaye Philip akakutana na mfanyabiashara mwenzake bwana, wakawa wanaongea mambo yao, lakini yule jamaa akamwambia unatakiwa uwe makini sana na Dris, maana Dris ni kwanza ametoka jela sasa. Jamaa alikuwa ameiba huko, amekamatwa, ametoka jela na ana tabia nyingi nyingi sana za ajabu ajabu. Lakini Philip akamwambia hapana, ni kweli, lakini Dris ni mtu mzuri sana, ni mtu anayenifurahisha sana, ananifanya nione burudani kuishi. Lakini ule usiku bwana, Dris akajua siri moja nzito sana ya Philip bwana. Kumbe Philip alikuwa anaandika barua na yeye alikuwa anaandikiwa barua na mwanamke mmoja anaitwa Eleanor, na Eleanor na Philip hawajawahi kuonana hata siku moja, kitu kilichomfanya Dris acheke sana. Lakini usiku mwingine Philip akaanza kuumwa usiku. Dris alivyomuona Philip kwamba hayuko vizuri, akawa amejua kwamba huyu bwana huyu anahitaji hewa huyu bwana. Akambeba akamweka kwenye kiti chake nini na kuanza kumsukuma kutembea naye usiku wa manane wakati wanasubiri jua kuchomoza. Na jamaa bwana akampa bange, eti majani haya yanasaidia kupunguza maumivu bwana. Lakini walivyokaa ili wapate msosi, Dris sasa akaanza kumcheka Philip kwamba bwana, wewe unakuaje na mwanamke hujawahi kumuona? Mnatumiana barua tu, hata picha yake hajawahi kukutumia. Lakini pia utamwezaje wewe bwana wakati umeparalyze hivyo? Philip akasema ni kweli, yani sijapata kuguswa na mwanamke kwa muda mrefu sana. Philip akaanza kumhadisia kwamba kila nikiwaza napata memories za mke wangu ambaye alifariki zamani kidogo, na kwa ubaya hatukufanikiwa kabisa kupata mtoto. Baada ya mke wangu kufariki, baadaye kidogo nilivyoona niko peke yangu tu nikaamua ni adapt mtoto mwingine ambaye Nikamchukua na kumfanya awe mtoto wangu. Akasema kwamba kinachomuuma zaidi sio kwamba ni ugonjwa wake, lakini kuondokewa na mkewe kulimfanya ateseke sana kiakili. Pia akaendelea kwa kusema, kwa ugonjwa huu yani ningekubali tu nife kwa sababu hakuna ninachoweza kukifanya, lakini kwa sababu nina pesa nyingi natamani nitumie pesa zangu angalau nije nifike hata miaka 80 niendelee kuona mwanga. Lakini muda huo sasa Philip akamwambia Dris, umenifurahisha sana, kuanzia sasa ninaomba uwe msimamizi wangu wa milele, ni kuajiri rasmi sasa. Lakini pia akamwambia, ninajua kwamba uliiba yai langu, ninaomba ulirudishe. Dris akagoma, bwana, mimi sijaiba chochote bwana, usinisingizie. Lakini Dris alikataa hivyo kwa sababu alikuwa amesahau wapi aliliweka lile yai bwana. Siku inayofuata bwana, asubuhi akawahi kwenda kuwachukua wadogo zake shuleni bwana, lakini ikabidi apitie polisi kwanza kwa sababu mdogo wake mwingine wa kiume anaitwa Adama alikuwa amekamatwa bwana. Dogo alikuwa ameiba nini huko sijui, na yeye akawa amekamatwa nini, ndo blaza ikabidi akamtoa asubuhi. Basi siku hiyo mchana bwana akamkuta Philip na yule msichana wake wa kazi bwana, wanasaidiana kuandika shairi kwa ajili ya kumtumia Eleanor. Lakini Philip akamwambia, hebu acheni mambo yenu ya kizamani hayo. Akaanza kuwacheka, wewe mwanamke hujaonana naye miezi 6, hata kuongea naye kwenye simu hutaki bado, hujaona hata picha zake. Jamaa akachukua simu nini akampigia Eleanor akamwambia haya, ongea naye sasa. Kwa mara ya kwanza Philip sasa ndo akawa anaongea na huyo mwanamke bwana. Na Dris akachukua picha ya Philip na kumtumia Eleanor pia. Basi ile jioni wakawa wameenda kuangalia show bwana. Philip akawa anamwambia, oe, acha mambo yako ya zamani bwana. Unatakiwa sasa uanze kuongea vizuri na Eleanor. Wanawake siku hizi wanajali pesa, hawajali mtu anaumwa anafanya lakini wao wanaangalia hela tu kwao. Sasa siku moja bwana, mtoto wa Philip alikuwa na dharau sana na Dris akaingia kwenye 18 zake bwana. Yodo akamletea dharau, lakini Dris akamwambia, wewe usinizingue mimi. Akamjia juu sana bwana. Akamwambia usinizingue kabisa hapa. Na jamaa likaenda kwa baba yake kumwambia, oya, hebu niachie, nipe nafasi mimi nimfundishe adabu huyu mtoto wako. Mtoto ana tabia mbaya kama nini rafiki yangu. Hamjamfunza huyu mtoto, mmemzoesha tu vibaya vibaya, mayai mayai. Bwana Dris akamind sababu mshua kana anamuonea huruma mtoto wake tena. Akaenda chumbani kwake moja kwa moja jamaa. Na hapo naye akaanza kuchora bwana, eti ana paint naye vitu vya ajabu ajabu kwenye canvas. Lakini yale maneno ya Dris yalimgusa sana Philip. Ikabidi aende kuongea na mtoto wake na kumwambia, bwana, takiwa uwe na heshima mbele za watu, waheshimu watu. Baada ya kufanya kazi kwa muda fulani hivi bwana, Dris akaanza kuwa sasa ana relax zaidi mbele ya bosi wake. Mwanzoni alikuwa anafanya kazi kama mfanyakazi kawaida nini, kila kitu anapanga, lakini sasa hivi akaanza kufanya vyovyote anavyojisikia yeye. Mara anamchukua bosi wake anampeleka hivi, mara anacheza naye, wakati mwingine anampeleka kwenye massage bwana, anamvutisha bangi, watoto wazuri wanamchezea masikio nini. Philip akamwambia Dris kwamba aisee, yaani umenifurahisha sana. Ndugu zangu walikuwa wananitreat mimi kama roboti, lakini wewe umekuja unaniona mimi kama binadamu, yani unanisaidia kila kitu tunachokifanya hapa, kinanifanya nijisikie raha sana. Na sasa ilikuwa imefika birthday ya Philip. Philip akawa amewalipa bendi waje wampigie mziki siku yake ya kusherekea siku yake ya kuzaliwa. Lakini muda fulani hivi Dris hakumuona kabisa Alisa, mtoto wa bosi wake. Ikabidi aende kumtafuta, akamkuta chumbani kwake analia sana. Akamwambia, unalia nini wewe? Akamwambia, boyfriend wangu ameniacha. Dogo akamwambia Dris kwamba nitakupa hela nyingi sana, naomba unisaidie ukaongee na boyfriend wangu. Oa, jamaa akakubali chap. Lakini muda huo sasa Philip alikuwa na rafiki yake, akamuonyesha ile painting ya nani, ya Dris aloichora. Na yule rafiki yake akamwambia, aise, mimi nitainunua hii kwa euro 11,000, kama milioni 30 au 20 na kitu. Basi Dris akaamua kuliamsha popo pale bwana, akaanza kucheza pale, anawavuta kila mtu bwana, anamfanya kila mtu afurahie bwana. Na ilipofika muda wa kulala sasa, Philip anakwenda kulala na Dris akatoa barua ambayo imetoka kwa Eleanor. Na wakati huu sasa Eleanor hakutuma barua peke yake, alituma barua akatuma na picha yake na yeye sasa kwa mara ya kwanza, na akamwambia kwamba wiki ijayo ninakuja Paris, nataka nionane na wewe, nije nikuone. Oya, Philip alifurahi sana, alimshukuru sana Dris, maana asingekuwa Dris hayo yote yasingetokea kwake. Usiku kucha hakulala wala nini. Basi siku hiyo sasa ikawa imefika ambapo Philip inabidi aonane na Eleanor, lakini siku ile ya kwenda na Dris, Dris yeye akamwacha aende na yule msichana wake wa kazi, lakini yeye akaenda kumzingua yule boyfriend wa mtoto wa bosi wake, na baadaye akaenda moja kwa moja mpaka nyumbani kwao kwenda kumwangalia mama yake. Lakini sasa Philip alikuwa amekaa muda mrefu sana pale anamsubiri Eleanor. Eleanor alikuwa ameshachelewa kidogo, na wakijaribu kupiga simu yake ilikuwa haipatikani. Jamaa alikuwa ni muoga sana, akaamua asepe tu, akamwambia bwana tuondoke tuondoke, hata hivyo nimemsubiri sana. Ili wanaondoka sasa, wanafika mlangoni wanapishana naye bwana, kwa sababu alikuwa hamjui, basi wakawa wampishana, yeye akaingia ndani, wao wakasepa. Lakini siku zilivyozidi kwenda mbele, Philip ikabidi aamue kuanza kumsahau Eleanor kwa sababu alijua kwamba hakuna mwanamke angempenda yeye na ulemavu wake. Siku hiyo akaamua kwenda sehemu bwana na Dris kwenye private jet yake bwana. Philip akampa euro 11,000 hela yake baada ya kuuza ile picha yake bwana. Jamaa alifurahi sana sana. Jamaa akaenda naye mpaka sehemu ambako wakawa wanaruka na maparachuti huko bwana. Lakini walivyorudi bwana, Chris akakutana na Adama pale nyumbani kwao, yani kazini kwake. Adama anamwambia kwamba mama yake amemfukuza nyumbani kwa sababu alikutwa anauza madawa ya kulevya. Hilo jambo lilimkasirisha sana Idris. Lakini baadaye sasa Philip akamwambia kwamba niambie maisha yako wewe yakoje. Na hapo ndo Idris akaanza kumhadisia kwamba mimi wazazi wangu walikuwa ni wakimbizi kutoka Senegal, na huyu ambaye ninasema mama kila siku sio mama yangu mzazi, yeye aliniokota tu na kuanza kunilea baada ya wazazi wangu kufariki. Na huyu mdogo wangu Adama na yeye yule pia sio mama yake, ni mama ambaye ameamua tu kutusaidia sisi wote, na ninajisikia vibaya sana ambapo nakuwa sina kitu cha maana cha kumfanyia huyu mama. Maneno ya Idris yalimuumiza sana Philip, na akasema, Philip, kila siku unakuwa mtu mwenye furaha, mchangamfu muda wote, lakini kumbe una historia ngumu hivyo na una maisha magumu kiasi hicho. Ile jambo lilimuuma sana Philip. Lakini Philip akasema, sasa bwana, itabidi uende ukafanye kazi. Hii kazi sio kazi nzuri kwako na nisingetamani uendelee kufanya kazi hii ya milele. Mimi nitakusaidia utafute kazi sehemu nyingine ukafanye huko, angalau uisaidie familia yako. Ninatamani sana kukaa na wewe, lakini siwezi kukuzuia hapa tu bila jambo lolote la msingi. Basi na siku inayofuata Idris ikabidi aondoke sasa. Akapanga vitu vyake nini na kuanza kusema. Akamchukua mdogo wake wakaenda moja kwa moja kwanza kwenda kumpokea mama yao bwana. Siku hiyo akaamua akampokea kabisa kazini kwake. Wakarudi naye nyumbani wakampokea vitu vyake nini na wakamwomba msamaha mama yao, akawasamehe. Na baadaye Idris ikabidi aende sehemu ku apply kazi bwana. Lakini huku nyumbani sasa kulikuwa kuna kimbembe balaa, kwa sababu alikuwa amekuja mtu mwingine kumsaidia Philip, lakini Philip alikuwa mkubali, yani kila kitu anachojaribu Philip anaona hamna, anasepa, analia mwenyewe usiku kucha. Yvonne, yani yule msichana wa kazi, akamfuata Idris na kumwambia, bwana, bosi anateseka sana tangu uondoke, alikuzoea sana, hakuna mtu anaweza kufanyia chochote sasa hivi, hataki hata kula, hataki nini, unajua. Idris akaamua kuenda bwana kuonana naye. Kabla hata hajaingia ndani akamwona kwenye kioo, akaanza kumchekesha pale, kumfurahisha bwana, akaanza kumcheka kwamba madevu yameota kama nini rafiki yangu, kwa sababu jamaa alikuwa hajanyoa ndevu tangu Idris aondoke. Na baadaye Idris akamchukua akamuingiza kwenye gari hao wakasepa. Jamaa akaendesha gari ovyo mpaka polisi wakawasimamisha. Lakini Idris akasema, huyu ni mgonjwa, nilikuwa namkimbiza aende hospitalini bwana. Polisi basi wakamwonea huruma, akamwambia nendeni. Idris aliendesha gari kwenda mbali sana, nje ya mji kabisa, karibu na baharini. Na Philip alikuwa hajawahi kwenda bichi kwa muda mrefu, ndo akawa amepelekwa sasa na mwanaye. Jamaa leo ilimuuma sana, akaa anaumia lakini hawezi kuongea. Idris akaamua kumnyoa na ndevu zake na nini ili awe clean. Akawa anamchekesha chekesha na mnyoa vibaya vibaya. Siku inayofuata wakiwa huko sasa kwenye vacation, muda wa breakfast, Idris akamwambia Philip kwa bwana, mimi nakuacha hapa, mimi naondoka, nina jambo la msingi sana natakiwa niende kalifanya. Akawa amemshtua kidogo, lakini jamaa akatoa lile yai na kumwambia, tafadhali nisamee sana, niliiba yai lako. Akaliweka mezani, lakini akamwambia kwamba kuna mtu wa muhimu anakuja sasa hivi. Jamaa akaondoka na kumwacha Philip peke yake pale. Philip akakaa na kuanza kusubiri. Oya, kumbe Idris sasa alikuwa ameandaa Philip na Eleanor wakutane bwana. Lile jambo lilimfurahisha sana Philip na alimfurahia sana Idris, yani akamwona Idris ndo mshikaji wake kwa kweli wa maisha. Asante sana kwa kuendelea kuangalia video zetu. Tafadhali usisahau kusubscribe.